That you were there for me, and I can't say I'm stronger.
Miongoni mwa artists ambao mashabiki wamewamiss, na hii ni kutokana na kutokutoa kazi kwa muda mrefu, ni pamoja na artist kutokea nchini Marekani Justin Bieber. Huyu ni mmoja kati ya artist ambaye amekaa kwa kipindi kirefu sana bila kutoa kazi. Justin Bieber kuna kipindi cha hapa nyuma pia aliwahi kutangaza kwamba ameokoka na kuanza kuonekana akihudhuria kanisani. Media kwa asilimia kubwa zilikuwa zikitoa habari za bwana Justin Bieber kuhusiana na yeye kuhook up na mwanadada anayeitwa Hailey Baldwin ambaye for now ndo mke wake. Sasa bwana Justin Bieber Agosti 29 ameweza kuibua hisia kwa mashabiki zake, na hii ni baada ya kuachia video clip kupitia ukurasa wake wa Instagram ukimuonesha anaimba kanisani kwa mara ya kwanza. Justin Bieber ameonekana akiimba kanisani na bendi ya kwaya kwenye kanisa linaloitwa Hillsong Church huko Los Angeles nchini Marekani. Ameonekana kanisani akiimba na kuna muda ilifikia mpaka akaanza kulia na kupiga magoti chini, huku akitoa ushuhuda kuhusiana na maisha ambayo ameyapitia na the way ambavyo alisumbuka sana kuweza kumrudia Mwenyezi Mungu na kuanza kumtumikia. Hili swala limeweza kuibua hisia kubwa sana kwa mashabiki zake hasa kupitia mtandao wa Twitter. Sasa bwana Justin Bieber kwenye ukurasa wake wa Instagram aliweza kuachia hii video clip ikimuonesha akiimba kanisani and then akasindikiza na caption ambayo ilikuwa ikisema, "Song at church last night, God is pulling me through a hard season. Having trust in Jesus at your worst time at the absolute hardest, but he is faithful to complete what he started. I also want to thank my wife for being such a hug support in my life through this season. It says in the Bible, count in all joy when you face trials of various kinds. Sounds insane, considering when you face trials feel terrible. But if you are grateful and worship God for what we do have in that season, there is so much power in that. Whatever pain you are going through, just keep telling yourself, this won't last year. Love you guys, we in this together." Hii ilikuwa ni caption ya bwana Justin Bieber baada ya kuachia video clip ikimuonesha akiimba kanisani. Kwa haraka haraka bwana Justin Bieber kupitia hii caption alikuwa akieleza the way ambavyo anapitia ugumu for now na the way ambavyo ameweza kumrejea Mwenyezi Mungu na anamwamini katika hili kuweza kuhakikisha anamvusha. Watu wengi wameweza kulipokea katika hisia tofauti tofauti kumuona bwana Justin Bieber kufikia hatua mpaka kuanza kuingia kanisani mpaka kuanza kuimba kwaya. Hii imekuwa ni tofauti sana na other artists. Tunafahamu mtu anaweza kawa rapper ama singer, lakini kujihusisha na masuala ya kimungu huwa ni ngumu sana, but hii imekuwa ni tofauti sana kwa bwana Justin Bieber. Sasa tunasubiri kuona vipi atatangaza pia kuachana kufanya muziki ama ataendelea kufanya muziki na kuendelea kumtukuza Mwenyezi Mungu. Mwana SNS, pia naomba nikuulize kitu. Unatamani msanii gani wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania kumsikia akitangaza kwamba ameokoka na amemrudia Mwenyezi Mungu, ameachana na masuala ya kidunia kabisa? Shusha comment yako now and then kitu kiwe safi. Hii hapa ni Simulizi na Sauti SNS and I'm Jacob Medek Zedek.